Naam, Aprili 25 mwaka 2022, makadirio ya dakika 25 kufahamishana kile ambacho kimejiri kimichezo ndani na nje ya Tanzania, na ni moja kwa moja kutoka studio zetu zilizopo hapa Tabata TOT jijini Dar es Salaam. Kuanzia sasa mpaka tamati, mimi ni Hasheem Ibwe na tuanze kuliangalia soka la hapa nyumbani. Joto likiwa linazidi kupanda kuelekea Kariakoo Derby inayopigwa Jumamosi ya Aprili 30 katika uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam. Uongozi wa klabu ya Yanga umesema umefanya maandalizi mazuri ya kuelekea mchezo huo ambao ni mkubwa zaidi kupita yote hapa Tanzania, na hivyo wanawaomba mashabiki wao kujitokeza kwa wingi kwa sapoti ili waweze kuibuka na ushindi katika mchezo huo.
Kuelekea mchezo huo kuna mambo mengi sana ambayo sisi Young Africans kama wenyeji tumeyapanga kuyafanya, ikiwa ni sehemu ya hamasa, shamra shamra. Unajua hii mechi ya Yanga na Simba ni zaidi ya mechi ya mpira. Kwa hapa Tanzania imekuwa ni sehemu ya utamaduni wetu. Nadhani kama kuna mwaka tutakosa mechi ya Yanga na Simba, labda watakapokuwa wameshuka daraja wenzetu, itabidi tu tuwe tuna force hata mechi za kirafiki, kwa sababu kuikosa dabi ya Yanga na Simba tunakuwa tumemiss kitu fulani kwenye maisha yetu sisi wa Tanzania. Yaani awe mpenda mpira asiwe mpenda mpira, lakini kukosekana kwa mechi ya Yanga na Simba tunakuwa tumekosa kitu fulani, kwa sababu ni kitu ambacho kimekwisha ingia kwenye utamaduni wetu. Kwa hiyo ni mechi kubwa ambayo inafaa kuandaliwa kwa ukubwa wake, kwa kupata heshima yake kama mechi ya dabi ya nchi. Lakini pia tunavyokwenda kuiandaa, maana yake tuna vitu vingi vya kufanya kuelekea mchezo wa tarehe 30.
Kwa upande mwingine, msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara amewatoa hofu mashabiki wa timu hiyo kwa msimu huu watahakikisha wanautwaa ubingwa ambao wameukosa kwa misimu kadhaa.
Kihesabu ubingwa upo katika mikono yetu kihesabu, lakini kiuhalisia bado hatujashinda ubingwa, bado. Huwezi kuwa bingwa mpaka ufikishe points ambazo timu nyingine zinazoshiriki ligi haziwezi kufikiwa. Hapo ndio unakuwa bingwa. Hivi sasa tunayo nafasi kubwa ya kuwa mabingwa, lakini hatujaridhika mpaka pale ambapo tutakuwa tumefikisha points ambazo timu nyingine haziwezi kufikiwa. Hivyo ni waase wachezaji, benchi la ufundi, na tujiase sisi wenyewe viongozi, wanachama na washabiki wetu. Yanga bado haijawa bingwa wa msimu wa 2022 mpaka pale tutakapofikisha points ambazo timu nyingine zote 15 hazitaweza kuzifikia. Kwa hiyo bado tuendelee kupambana kutafuta points 3 kwa juhudi na kwa nidhamu.
Hata hivyo, Manara amesema pia mchezo wa Simba na Yanga huwa ni mchezo mgumu na hautabiriki. Maana yake watachukua tahadhari zote pamoja na kuiheshimu Simba ili kuhakikisha kwamba wanapata ushindi na kuusogelea zaidi ubingwa msimu huu.
Na hatuendi kwenye huo mchezo kudharau, hata kama tunaongozwa kwa points 13. Wachezaji wetu na benchi la ufundi wanajua ni mechi ambayo wanayanga wanahitaji ushindi. Kwa lazima tucheze kwa nidhamu kubwa, lazima tucheze kwa maarifa makubwa, tusiwadharau wapinzani wetu. Wanao wachezaji wana experience, wanao wachezaji ambao wana ubora wa kucheza mechi kubwa. Sisi tunajua hilo. No matter hivi sasa sisi tuna timu nzuri zaidi ndani ya pitch kuliko wao, lakini haitoshi kwenda kucheza hii mechi tukiwa tunawadharau.
Manara ameweka wazi pia malengo muhimu ya Yanga SC kwa msimu huu ambayo kwa kiasi kikubwa wanakaribia kuyatimiza kutokana na kuwa na wakati mzuri na msimu mzuri mpaka hapa ambako wanaongoza ligi wakiwa na tofauti ya alama 10 na watani wao wa jadi Simba ambao watakutana nao Aprili 30 ya mwezi huu.
Msimu huu tunalo jambo mahsus tumelikusudia. La kwanza ni kushinda taji la ligi kuu. Na ili ushinde taji la ligi kuu lazima ushinde mechi ngumu, nyepesi, mechi nzito, mechi kubwa, lazima. Tumeprove hilo. Ile mechi ya juzi na Namungo. Namungo na Yanga katika mechi tano ambazo Namungo yuko Premier League, Yanga hajaweza kumfunga, lakini juzi kwa sababu ya msimu mahsusi tumevunja mwiko. Azam kwa miaka mingi hatujawafunga back to back. Mwaka huu tumepiga back to back. Uwanja wa Mkwakwani ulikuwa mgumu sana kwetu kwa miaka mingi, tumepasua pale goli mbili tumewapa. Hatujashinda ngao ya jamii kwa misimu minne. Mwaka huu tumewapasua Simba. Yote kuonyesha huu ni mwaka maalum na ni msimu mahsus kwa Young Africans.
Wakati Young Africans wakitamba na namna ambavyo wamejiandaa, lakini pia wakijipanga kuwapa heshima watani wao wa jadi, kikosi cha Simba kitaingia kambini kesho kujiandaa na mchezo wa watani wa jadi dhidi ya Young Africans Jumamosi hii kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kocha mkuu wa Simba Pablo Franco Martin, pamoja na mambo mengine, amezungumza mengi kuhusiana na kilichopo mbele yake na kile walichokipitia msimu huu kama sehemu ya kutimiza vipaumbele muhimu kwa kikosi chake.
Now we have the derby on Saturday and we need to win, and we are going to go with this mentality. Now we need to recover us mentally from yesterday's disappointed. But tomorrow we will start training again. We have a very beautiful game ahead on Saturday, and I think for our fans and for ourselves it would be very nice to win that game and to fight till the end, as I told you, for the league, because it's not over. And until mathematics say that there's no chance to win, I'm going to fight every single minute, every single training, and I'm going to go with the people who have the same mentality.
Kwenye mahojiano hayo ambayo yamefanyika moja kwa moja na mwenzetu James Samuel mchana wa leo, wakati timu ikijiandaa kuondoka ardhi ya Afrika Kusini, mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu ameelezea mazingira ya mchezo wao wa mwisho wa robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF waliocheza dhidi ya Orlando Pirates, ambapo ameonyesha kutokuridhishwa na maamuzi ya waamuzi wa mchezo wa jana.
Mazingira ya mchezo kila mmoja ameshuhudia. Wenzetu hawa walilalamika sana wakiwa kule, na ndio jambo ambalo hata na sisi lilitushangaza kwa sababu yote ambayo walikuwa wanayasema hayalikuwa hayana ukweli, lakini mwishowe tumeona ile ilikuwa ni mbinu tu ya kutaka kuja kufanya mambo ambayo ni ajabu. Tangu tumefika hapa kumekuwa na mambo ambayo hayaeleweki, lakini sisi tulikubaliana na hiyo hali kwa sababu tumeshazoea kwenye mashindano ya kimataifa kwenda uwanjani na mazingira ya uwanjani pia, kwa sababu hata maamuzi ambayo yalikuwa yanatolewa na waamuzi yalikuwa yanastaajabisha. Na ninyi kwa kuwa ni waandishi wenzetu, mnaona hata ndani ya mitandao ya kijamii, ndani ya vyombo vya habari, kinachozungumzwa ni kwamba wao wamefanya uporaji, kwa sababu goli lilifungwa lilikuwa clear offside, lakini kuna matendo ambayo yalikuwa yanafanyika kati ya force official wakicommunicate na maafisa wa klabu hiyo live kabisa, sio kitu ambacho kilikuwa kinaficha. Instruction ya Mugalu kupewa red card ilitoka kwenye benchi la Orlando. Sasa ni mambo ambayo kwa kweli, kwa kuwa tumeshamaliza mchezo na wenzetu wanasema you can never cry over the spilled milk. Maziwa yashafika kwenye mchanga, hatuwezi kuyalilia tena, tunajipanga kwa ajili ya mashindano yanayokuja.
Mkurugenzi wa Wizara ya Michezo Yusuf Singo, ambaye aliambatana na timu ya Simba kwenye mchezo wa mkondo wa pili wa robo fainali ya Kombe la Shirikisho barani Afrika, amesikitishwa na kitendo kilichofanywa na wenyeji wao Orlando Pirates cha kuwazuia kuingia uwanjani viongozi wa Simba na serikali kwa sababu zisizoeleweka.
Kweli kitendo ambacho walikifanya, wamejitahidi kwa kiasi kikubwa, lakini wameingia dosari kidogo jana wakati tunaingia sisi kama viongozi. Walituzuia kwa muda, jambo ambalo halikuwa linapendeza sana kusema ukweli. Maanake walimzuia hata mheshimiwa balozi wetu wa hapa kwa muda. Baadaye of course alifanikiwa yeye kuingia, lakini vile vile wakatuzuia na sisi, licha ya kuambia kwamba mimi nimeiwakilisha serikali yangu hapa, lakini licha ya kuambia kwamba viongozi wengine wale ndio viongozi hasa wa klabu ya Simba, kwa sababu alikuwepo mwenyekiti wa Simba Club, alikuwepo mwenyekiti wa bodi yao, walikuwepo wajumbe wa bodi, wale ndio viongozi wanayo represent wanachama wa Simba. Kwa hiyo na wenyewe walizuiwa, tuliwapa maelezo marefu, lakini wenzetu hawa sijui walikuwa na kusudio gani, wamekuja kutuingiza kama dakika 5 hivi kabla ya mchezo. Lakini kama hulka ya Watanzania hatukupaniki, hatukujimisbehave, hakuna kibaya tulichoongea wala tulichokifanya. Tulingoja tu tuone wahangaike mpaka mwisho wao, na tayari tulikuwa tumeshakata tiketi za kuingilia milango mingine endapo wangeendelea kubaki na msimamo wao huo huo. Kwa hiyo ndio dosari ndogo ambayo niliiona ilitokea, na anyway ni mpira, mimi ni mtu wa michezo, nimefundisha michezo, ninajua nini maana ya sports hooliganism, that is part of it.
Naam, huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Hasheem Ibwe, nikusihi uendelee kusalia nasi, tarejea hapa muda mfupi ujao. Naam, tumerejea tena. Huu ni Mshikemshike Viwanjani na bado uko nami Hasheem Ibwe, tukiwa bado tuko hapa nyumbani Tanzania kuelekea mchezo wa Jumamosi hii wa watani wa jadi kati ya Yanga na Simba mkoani Mbeya. Mashabiki wa timu hizi wameendelea kutambiana, kila mmoja akiamini kwamba upande wake utaibuka na ushindi dhidi ya mpinzani wake ambao wanaitana wapinzani wa jadi. Kakuru Msimu amezunguka sehemu mbalimbali za jiji la Mbeya na ametukusanyia taarifa fupi ifuatayo.
Kariakoo Derby, mchezo unaosubiriwa kwa hamu, iwe miongoni mwa mashabiki ama wachezaji wenyewe. Timu hizi zinakutana kwa mara ya pili msimu huu, ikiwa mchezo wa Novemba mwaka jana zilitoka suluhu ya bila kufungana, Simba akiwa mwenyeji kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hapa ni katika uchaguzi wa viongozi tawi la Yanga Nzovwe hapa jijini Mbeya, unaofanyika ukiwa na lengo moja tu, nalo ni kuhamasisha mashabiki na wanachama kujitokeza kwa wingi kuishangilia timu yao. Kwa mara nyingine, wanachama wamemchagua Buchumi Manase kuwa mwenyekiti wao.
Tulikuwa na mgombea mmoja ndugu Buchumi Paulo Manase. Kura zilizopigwa zilikuwa kura 43. Hakuna kura iliyoharibika na mwenyekiti alishinda kwa kura 43.
Katiba inasema tawi lolote ni kuishauri makao makuu kitu gani cha kufanya kuelekea ushindi, kuelekea uongozi. Na sisi kazi ya kwanza ya wateule wenu ni kuhakikisha kwamba Simba anapigwa nyingi. Nyingi zinaanzia mbili, na mimi safari hii kidogo zimezidi mbili, huenda zikawa tatu na kuendelea.
Mitaani nako majigambo yanazidi kutamalaki. Hii sio kwa mashabiki wa Yanga pekee, bali hata kwa mashabiki wa Simba, nao wanaamini timu yao ni bora kuliko watani wao.
Simba ni mbovu sana, haiwezi kushindana na Yanga. Simba ni mbovu mno, hawana beki ya kumzuia Mayele, hawana beki kabisa kabisa ya kumzuia Mayele, hawana. Mayele anatupia mbili na tunawapiga na tunachukua ubingwa, tunatangaza mbele yao.
Mimi mtazamo wangu mkubwa sana katika dabi ya Kariakoo tarehe 30. Kwanza Yanga tunashinda ile mechi. Kulingana na ubora wa Yanga na kila idara imekamilika, kuanzia uongozi, wachezaji, kote kumekamilika. Ile mechi wao wanakuja kwa sababu wamejeruhiwa kweli kule na wanakuja na moto na tayari wameshaanza kusema lazima tuje nguvu yetu tuirudishe kwenye ligi kuu. Hivyo naona kama sisi tarehe 30 ubingwa ni wa kwetu.
Naamini Tutarudi, tutajipanga vizuri dhidi ya Yanga tarehe 31. Mchezo utakuwa mgumu kwa mimi ninavyoona, ila naamini tukicheza vizuri tutashinda. Tunasubiri hiyo siku yenyewe.
Kwanza Yanga pale haponi, yani cha kwanza hicho, kwa sababu Yanga sijui yani hamna namna, niseme Mayele labda amesema ana deni na Simba, hamna hicho kitu. Kwanza kuna beki wamesimama imara, kikosi kiko imara, kocha na imani na kikosi hicho tutafanya vizuri inshallah.
Aprili 30 mwaka huu inasubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki wa soka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Wakati Yanga wakitamani kutangaza ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu huu kwa kumfunga mtani wao, naye mtani anatamani kuponya majeraha baada ya kutolewa kwenye robo fainali ya kombe la shirikisho na Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini. Kakuru Msimu, Azam TV.
Ripoti fupi iliyoandaliwa na mwandishi wetu kutoka mkoa wa Pwani, Maria Msongoro, inaonyesha ni kiasi gani joto pia liko juu kuelekea mchezo huu mkubwa Afrika Mashariki na Kati ambao wanaosubiri kwa hamu. Simba wanaamini alama tatu ni zao kama ilivyo pia kwa Young Africans.
Katika kuelekea mchezo wa Jumamosi kati ya watani wa jadi Simba na Yanga, mashabiki na wapenzi wa mpira katika eneo la picha ya ndege mkoani Pwani wametoa tambo zao juu ya mchezo huo.
Hawa jamaa hawatoki. Yao tarehe 30 hawatoki. Huyu jamaa wa hivi huyu tunamzuia tu, kuna Onyango, kuna Pascal wao hatoki. Pale pale kwa Mkapa. Kuja kuwafuata leo leo hapa hapa kwenye tawi lao hapa hawatoki. Yaani afe mtu afe Masai hatoki mtu.
Nakwambia hivi, nakwambia hivi, nakwambia hivi, Mkapa hatoki mtu.
Hatoki.
Siku zote anakuambia baba akimpiga mtoto uwaga watu majirani mnaongea sana, kwa nini mtoto ana akili, lakini baba akimpiga mtoto uwaga haongei. Sasa nataka tutofautisha, sitabaki kuwa mababa miaka 10,000, tutazidi kuwapiga kidogo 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 kidogo, tutaona.
Unanipiga unaishi hapa hapa.
Hii ni ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, Yanga wakiwa wanaongoza na pointi 54, Simba ikiwa na pointi 41. Mariam Songoro, Azam Sports, Kibaha, Pwani.
Timu ya soka ya Biashara United Mara imeweka kambi ya siku tatu mkoani Iringa ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya kuelekea mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara ambao watakutana na Mbeya City kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Taarifa zaidi anayo Joseph Mpangala kutoka Iringa.
Katika mazoezi, kocha mkuu wa Biashara United Mara Vivie Bahati amesema umelazimika kufika mkoani Iringa mapema ili kuweza kujiimarisha na kuzoea hali ya hewa ambayo inaonekana kulingana na mkoa wa Mbeya.
Kikubwa tumesema tunatoka nyumbani mapema tuje Iringa, tukitazama hali ya hewa ya Iringa na Mbeya ni kama tofauti, hakuna tofauti mkubwa, inakuwa inatupa kuzoea kusema kwa tunatoka nyumbani. Tulikuwa tuna kipindi chenye kuna jua lilikuwepo, hakuna baridi, kusema tuje Iringa inaweza kuwa bora, na kweli tumekuja Iringa, hali ya hewa nzuri, tumepata uwanja wa mazoezi mzuri, wametupokea vizuri sana, tunakishukuru. Tunapongeza viongozi kuona huyo ushirikiano wanao kutoka Musoma na watu wa Iringa ni mzuri. Kikubwa tu kwamba maandalizi ni mazuri, tulianzia nyumbani mpaka tunakuja leo, tuko hali ni nzuri. Kusema tayari tunao tusafiri na watu 22 wote wako vizuri. Kikubwa tu kwamba tunaandaa mechi kutafuta alama tatu za mechi ya Mbeya City.
Akizungumzia msimamo wa ligi, kocha Bahati amesema kwa sasa kila timu bado haina uhakika kutokana na tofauti ndogo ya alama walizopishana, na wanachohitaji ni kuhakikisha wanaendelea kusalia katika ligi.
Ni kwamba tunachokihitaji sisi ni kupanda juu ili tuwe na uhakika wa msimu unaokuja. Ndio malengo makubwa. Ni maana kwamba kikubwa ni mechi zinabaki, tuziandae vizuri. Tukiziandaa vizuri tutafanya matokeo mazuri. Tukiandaa vibaya tutafanya matokeo. Kwa kweli pressure kila mtu anayo. Sio sisi wenyewe. Hata Mbeya City pressure anayo, hata Namungo pressure anayo, ana nafasi ya tatu pressure anayo. Ni maana mtu mwenye hana pressure leo ni wa kwanza. Ni Yanga peke yake nasema kama mimi niko vizuri.
Timu ya Biashara United Mara ina alama 22 na inashika nafasi ya 12 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, na kesho itaondoka hapa mkoani Iringa kuelekea jijini Mbeya kukutana na Mbeya City ambayo ina alama 25 na inashika nafasi ya 7 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Naam, ni mwisho wa Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo. Usisahau kwamba Aprili sio utani, na Aprili 30 tunakwenda kufunga mwezi na tukio kubwa kabisa la kihistoria la mpira wa miguu Afrika likizungumza kuhusu watani wa jadi kwenye dabi ya Kariakoo, na burudani itakuwa live ndani ya Azam Sports HD. Vinginevyo wahenga wanasema usitikise upupu wakati wa kiangazi. Mimi ni Hasheem Ibwe, asante sana kwa kuwa nasi na nikutakia usiku mwema. Kwa heri.